Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa jina naitwa Raymond Joseph Shuli kutoka Kagongwa. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonifanyia. Nakumbuka kuna siku moja nilienda kwa mganga, nikamwelezea shida zangu, akaniambia mafanikio umeyapata.
Anampa ahadi kwamba kwenda kwake amepata mafanikio.
Mafanikio umeyapata na umefika kwenye utajiri.
Amefika kwenye utajiri.
Akaniambia una moyo? Nikasema moyo ninao.
Angalia kamera.
Akaniambia hivyo, na mimi nikamwambia moyo ninao. Sasa utajiri umeupata. Tukaongea hapo, akaniambia ila unatakiwa ujikaze. Baada ya mwaka mmoja utakuwa na mafanikio makubwa sana. Itahitajika utoe kafara, na kafara yenyewe itakuwa inalenga familia yako. Nikamwambia hamna shida, ila kwa sasa nakuomba uniletee ndoo ile lita 10. Nikapeleka ile ndoo nikaiacha ikalala hapo mpaka siku 2. Siku ya tatu nikaifuata, akaniambia unahitajika kila siku unaweka shilingi 2000, 5000, 10,000, na hizo hela usitumie mpaka miezi 8, na kuna masharti yake. Hii ndoo yako hii mke wako hatakiwi kuigusa, hususan sana akiwa kwenye siku zake, itakuletea madhara na utajiri utaukosa. Kwa kweli nilitimiza maagizo yale. Nikatafuta sehemu yenye uficho ndani, nikaiweka ndoo sehemu ambayo yenye usalama zaidi. Nikasisitiza mke wangu, nilivyokuambia naomba uyafuate masharti yangu. Nikaanza kweli kuweka hela 2000, 5000, 10,000. Kadri ninavyozidi kuweka hela nilikuwa naona zinajaa kwenye ndoo. Siku moja mke wangu ile ndoo akaigusa, akaniambia, baba fulani, mbona hela zako kwenye ndoo zimekuwa chache sana, kuna nini? Mbona mimi naona kwenye ndoo kama kuna hela nyingi? Maanake niliambiwa ile ndoo ukiwa unaweka hela hutakiwi kuziangalia sana, yaani unaweka unafunika. Hiyo siku nikaamua niende nifungue. Wapendwa, nilichokiona nilishindwa kuamini. Kuna hela kidogo tu, nilikuwa natarajia nitapata hata milioni. Nikamuuliza mke wangu tunafanyaje? Mke wangu akaniambia, mimi nakushauri nenda ukaokoke kwa Jovinmwemezi. Nikamwambia mimi siamini. Maana mimi tangia nizaliwe mambo ya dini mimi sijui. Yaani mimi ni kuzunguka kwa waganga, Bariadi, Tabora, Geita, lakini natafuta utajiri.
Unatafuta utajiri tu. Jamani.
Na nikipiga hesabu hela nilizomaliza kwa waganga milioni 1,500,000 inafika. Kila unapoenda kwa mganga anakupa dawa zake. Unafanya biashara ndani ya mwezi mmoja unaona biashara zako zimenyoka. Baada ya muda biashara zinayumba. Unarudi kula anakuambia kuna masharti ulikosea. Toa 100,000 nikutengeneza hapa biashara yako iende kama kawaida. Sina pingamizi, nachomoa, nampa hela. Anatengeneza. Kweli unaenda kwenye biashara zako siku mbili tatu biashara inachangamka. Unauza sana, sema ah, sasa hivi nimepatia. Sasa kadri ya muda unapokuwa unazidi kwenda, uchumi wangu ulianza kuyumba sana. Nakumbuka nilikuwa na kiwanja hapo Kakonko. Biashara yangu imeyumba, sina mtaji. Nikamshauri mke wangu tuuze kiwanja. Akaniambia lakini hatutapoteza. Nikamwambia sitapoteza. Tukauza kiwanja 1,800,000. Akaniambia mke wangu, lakini baba fulani, hela yote utaifanyia biashara, sije zikaisha kiwanja tukakosa. Tukashauriana na mke wangu.
Imeyumba sana. Nimebakiza ile milioni nikaanza biashara. Nilifanya biashara kama miezi 3, hela ikawa imepotea. Yaani naisha pasipo kujua. Nikaanza kupambana tena. Nikapambana, nikapambana, nikapata tena milioni 1. Nikaanza biashara. Nimefanya biashara kama miezi 4, biashara ikawa inayumba. Hela hazionekani, nauza hela hazionekani. Najiuliza shida nini? Akaniambia nenda kaokoke baba. Nikamwambia sawa, tutaenda niokoke. Kabla sijaenda kuokoka, mganga kuna siku moja alinipigia simu. Simu sikuwa nayo, nilikuwa nimeweka charge, sikupokea. Nikaja kuikuta, nikakuta miss call yake. Nikampigia simu. Akaniambia siku hizi nakupigia simu yangu upokei. Simu yangu upokei. Nikamwambia simu nilikuwa nimeweka charge. Akasema nakupiga faini shilingi 50,000 kutopokea simu yangu. Na hiyo hela usipoitoa tutaona. Nikajiuliza, hii nao ni mtihani. Hata hili jambo mke wangu sikumwambia, maana niliona ataonekana, ataniona kama mimi mjinga. Nikakaa kimya. Leo ndo anasikia hapa. Nikalala kama siku 2. Siku ya tatu nikaota ndoto usiku. Nikaota mtoto wangu amebebwa na wachawi. Wako wawili. Wanasema huyu mtoto tunachukua. Na mimi nikasema mnachukua mtoto wangu mnapeleka wapi? Tumetumwa tuijie. Tumetumwa na mganga wako tuijie. Nikamwambia haiwezekani. Wapendwa, nilikuwa sijui kutamka kwa jina la Yesu, toka shetani. Nilitamka kwenye ndoto, toka shetani na utetemee. Hakika wale wachawi walipotea. Nikajisikia natoka jasho sana. Nikatoka kwenye usingizi, ndoto ikaisha. Hilo jambo sikumwambia nalo mke wangu, nikakaa kimya. Kesho yake nikaamkia kwenda kwa mbilikimu wangu. Maana yake nasema ni mbilikimu, maana nikaona kako hivi, alafu huku kamevimba. Mgongoni kana lilundu fulani. Kafupi tu. Nikafika pale akaniambia pata kuku. Kaenda kununua kuku, kamuuzia maneno pale, kaenda kuchinja yule kuku, naangalia njia. Akaniambia ile ndoto uliyoiota ni mbaya sana. Na cha kusaidia, toa kwanza faini yangu shilingi 50,000 kutengenezee dawa pale nyumbani pawe salama. Wachawi walikuja kukuchezea. Nikachomoa hela nikampa shilingi 50,000 kwa kosa la kutopokea simu mara moja tu. Wakati kako kambilikimu kako hapa tu baba, hapa na nundu.
Ako kambilikimo hapo.
Unaona baba? Nikatoa shilingi 50,000 nikatengenezewa dawa. Ambiwa kuna dawa hii hapa, utaenda uchanganye na mafuta ya koko. Upake pake nyumba yako nyumbani. Nikaenda nikafanya hivi. Nimelala kama siku 2. Nikaota tena ndoto. Na hiyo ndoto nilimwota Mheshimiwa Hayati Magufuli, tunamweka kwenye jeneza lake. Nikaenda nikamkumbatia pale. Nikajiuliza hii ndoto gani tena? Kesho nikarudi kwa yule mbilikimu. Akaniambia, yaani huo ndio utajiri unakuja. Kwani katika familia yenu hamna waliokuwa watemi wakubwa? Akasema walikuwepo. Basi walikuwa wamekuja, walikuja kwa mfumo wa Magufuli. Maana Magufuli ni mtemi. Yaani muda si mrefu unakuwa tajiri mkubwa. Akaniambia ila kuna dawa inatakiwa nikutengenezee. Ila hiyo dawa hapa sina, inatakiwa unipe shilingi 20,000 nikaende kununua hiyo dawa. Nikatoa hela shilingi 20,000. Mganga akaenda kununua, akanitengenezea. Kaendelea biashara zangu zikawa zinayumba, naenda kupata hela 800,000, natumia mwezi mmoja biashara inagoma. Najiuliza hii shida nini? Nikarudi kwa swala la mke wangu, ila mke wangu niambia jambo la maana. Ninatakiwa sasa hivi niokoke. Sijawahi kwenda kanisani lakini itabidi niende. Nikatafuta namba ya baba. Kwanza kabla ya kuipata namba nilikuwa naiomba kwa John Ngolo. Na hizi na yeye atakuwa ananijua.
Niliomba namba kama siku 3, namba sipati. Siku moja John Ngao akamuuliza, akamwambia, baba, kuna mtu hapa anataka namba yako leo siku ya 3. Baba akasema, kwani matangazo asikilizi? Nikawa nasikiliza matangazo, lakini cha ajabu ile namba kuiandika nilikuwa nakomea namba 6, zingine zisikii mpaka siku 3. Jiuliza shida nini? Kila siku nawahi kuwasha redio nasikiliza matangazo, unaandika namba, unakomea namba 6, namba zingine hamna kusikia. Sasa shida nini? Ikabidi nimshirikishe mke wangu, yeye ndo akanitafutia namba. Yeye ilitajwa namba mara moja tu akaiandika yote na akanikabidhi namba. Wapendwa, sikuamini. Nikampigia baba nikamweleza, nikamwambia baba na shida. Baba akaniambia una shida, una matatizo. Mimi sikujua tofauti ya shida na matatizo. Akaniambia una matatizo, una shida. Nikamweleza, akasema beba hiyo ndoo tuje tuombee. Wapendwa, nilifika Alhamisi, sijui nilitoka nyumbani saa 6 pale Kakonko. Yangu akaniuliza, mbona unawahi hivi? Nikamwambia nimechoka. Maana uchumi umeyumba, hela sina, hapo hela ziko kwenye ndoo. Alafu naweka hela hata si nyingi. 10,000. Nikawa nadhani mke wangu labda anachukua hela. Unaweka siku 3 anapitia ndoo anachukua zote nyekundu. Mimi najiuliza mke wangu ananiamini na mimi namwamini. Naweza kufanya hivyo. Ndio nikafika hapo kwa baba akaniombea, nikaihesabu ile hela, lakini hela cha wakopeshwa nilikuja kukomea 250,000. Nilikuwa natarajia labda milioni 250,000. Kaona kweli huu uchumi. Nikaamua kuanzia sasa maisha yangu yote namkabidhi Mungu Baba aliye hai.
Haleluya.
Sasa hivi nimerudi biashara zangu naendeleza na mkono wa Mungu nauona. Nilikuwa na mawazo sana ndani ya moyo wangu, lakini sasa hivi najiona ni mtu mkamilifu. Biashara inaenda japo sio sana, lakini Mungu atatenda miujiza.
Ameshatenda tayari.
Maana yake ilifikia stage mimi duka langu mtaji wangu kama milioni 2,800,000, lakini pale nyuma ulikuwa unakomea unauza shilingi 20,000. Sasa najiuliza hii 20,000 jamani, maisha yataenda? Mfuko wa sukari una 70,000 alafu unauza 20,000. Kwa hiyo mpaka siku 3 ndio utoshe mfuko wa sukari, hii duka litaenda kweli? Duka wapendwa ni ngoma. Unajikuta umemaliza bidhaa mzigo hata wa 800,000 alafu mfukoni wa 120,000. Kwa kweli niliona maajabu. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, mambo yangu yanaendelea vizuri, na hapa namuomba Mungu mwaka huu natakiwa nijenge. Maana kiwanja nimeshanunua tayari.
Sengerema.
Sengerema pale. Ninunua kiwanja baba pale. Naomba Mungu mwaka huu anijalie nijenge.
Sawa kabisa. Utajenga tu.
Sasa juzi kuna mtu alikuja pale dukani kwangu akaniambia, fulani, mbona mganga anakupigia simu yako inatumika masaa yote? Maana yake namba niliblaki zote. Kafuta hapo nikablaki namba zote, line zote. Mganga analalamika anakupigia simu inatumika muda wote. Nikamwambia sasa hivi simu yangu mimi nimeshaunganisha kwa Mungu. Mungu amenipigia muda wote.
Kaishaunganisha.
Nimeshaunganisha kwa Mungu. Wewe mwambie simu yangu inapigiwa na Mungu ambaye haishiwi salio, haishiwi taji, hajawahi kulala, hajawahi kusinzia.
Amina.
Akaniambia, ndugu yangu umejichanganya. Nikamwambia ushindwe shetani mkubwa, na naomba toka kwenye biashara yangu. Yule aliondoka akasema, lakini nitamwambia mganga. Wewe nenda akamwambie aniweze, hawezi akafanya chochote. Matunguli yake yote nimeshachoma, matinga yake yote nimeshatoa kila kitu.
Kila
Sasa hivi nimebakiza Mungu tu ndani kwangu.
peke yake Bwana Yesu.
Akaniambia, ndugu yangu umejichanganya. Yule mganga mimi nilivyokuwa naona baada ya miezi 6 ulikuwa utakuja kuwa tajiri mkubwa. Nikamwambia utajiri tayari nimeshaupata, mimi ni tajiri mkubwa.
Amina.
Sasa kweli tajiri mkubwa bado naishi nyumba ya kupanga. Nikamwambia hilo sio tatizo, mimi ni tajiri mkubwa.
Amina.
Tena Baba aliye hai.
Amina.
Lakini kuna kitu kinaniuma ndani ya moyo wangu. Kuna vijana kama watano niwashawishi wote nikawapeleka kwa yule mbilikimu. Tukaungana pale tukawa tunatumia dawa. Na kuna mmoja nafsi yangu inanisuta sana. Alikuwa anasali, nikamtoa kanisani nikampeleka kwa mganga. Akaamini ushirikina. Sasa hivi na kazi kubwa ya kuanza kuwarejesha wale watu, kuwaleta kwenye njia iliyo kuu katika madhabahu.
Amina.
Juzi baba nilipigiwa simu nikamwambia, baba, dukani kwangu nilikuwa nauza sigara, viroba. Akaniambia, baba, tafuta mtu muuzie. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye kwa mganga naye ana duka, nikamfuata nimebeba yale masigara, nikamwambia, ndugu yangu, nataka nikuuzie sigara hizi kwa bei ya promotion. Akaniambia, fulani nimechanganyikiwa. Nikamwambia sijachanganyikiwa, na maana yangu mimi nimeokoka. Akasema, ndugu yangu, kweli nimepotea. Kule kwa mganga tunapata mafanikio, afu umetoka. Nikamwambia, ndugu yangu, nitakutoa mdogo mdogo, sasa hivi sina muda wa kueleza, lakini ninavyoamini ipo siku utanipata nilikoenda. Maana yake mimi ndo mwanzilishi wako.
Amina. Amina. Wewe ndio ulimpeleka kwa mganga
Nilipeleka kwa mganga na leo hii na kazi ya kumrudisha kwa nimemwachia kwa bei ndogo.
na masigara umemwachia.
Nikamwambia, ndugu yangu, wewe nitakufuata taratibu.
Pole
Nilikutoa bahari yako kuleta Bongo kufanya biashara, mimi nimekupa wenyeji. Nikakupeleka kwa mganga, wenyeji ni mimi. Na leo hii sitashindwa kupeleka kwenye njia iliyo sahihi.
kwa Yesu
Namshukuru sana Mungu kwa matendo aliyonifanyia na atazidi kunifanyia.
na kutia nguvu. Anaitwa nani?
Wandisha Neligwa.
Wandisha Neligwa. Huyu ni mtu wa Singida huyu. Ehe.
Ndio, ni mtu wa Singida kweli.
Miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5 hajabeba ujauzito. Hehehe.
Kwa kweli baba, namshukuru Mungu.
Acha kabisa.
Nilisikiliza maombi yako, kwa kweli baba yamenisaidia. Nimebeba mimba nikajifungua mtoto wa kiume anaitwa Alani.
Ala ni ukiwa nyumbani,
Amna, nikaa hapa hapa Kahama.
si ndio? Yaani ukasikiliza redioni au ulikuja kanisani?
Nilisikiliza kwenye redio, ndo nikaja kanisani kipindi bado tunasali kule.
Kwenye redio.
Nikawa nakariri sasa hapa, yani kila muda wa maombi na mimi nakaa kwenye maombi.
Umeona nyie ambao hamjabeba mimba mnafanya nini?
Kwa kweli washikilie maombi ya baba Jovinmwemezi.
Waendelee kushikilia maombi ya mtu wa Mungu.
Kwa kweli anasaidia, namshukuru Mungu.
Amina. Mtoto anaitwa Alani na unaitwa Wandisha Neligwa kutoka Singida.
Arani
Miaka 5 hujabeba mimba, hatimaye umebeba nini?
ndiyo mimba
Amina. Mpata mtoto wa kiume mwanajeshi.
anaitwa Alani.
Alani mwanajeshi huyu.
Ndiyo.
Haya, asante. Mungu akubariki.
Amina.
Haya, wako yuko wapi mama? Hajaja hata kushukuru Mungu. Au hajui kama mtoto amepatikana madhabahuni? Anajua, basi mwambie akuje. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Anastasia Makungu.
Anastasia nani?
Makungu.
Makungu. Kutoka wapi?
Mwime.
Natoka Mwime kwenye dhahabu. Ndio.
Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Elizabeth.
Mtoto wa kike anaitwa Elizabeth Queen. Jamani.
Napenda tena kumshukuru Mungu, nilikuja hapa nikaombewa, nilikuwa nabeba mimba zinaharibika,
Alikuwa anabeba mimba zinaharibika. Na kwa muda gani?
nimefikisha kama mimba mbili.
Mimba mbili zimeharibika. Hatimaye Mungu amekupa mtoto wa kike Elizabeth.
Wa kike anaitwa Elizabeth.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mume wako yuko wapi?
Kule mbele.
Wewe mume wake njoo. Shida ya watu wa hapa hawaendaki na wake zao. Kama mnavyopenda mahali hapo, ng'ombe 6 7.
Haleluya kanisa. Kwa jina mimi naitwa Musa Elias. Namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kike.
Ili ndio upate mahali.
Kweli tulihangaika sana, mimba mbili zinaharibika. Mke wangu alikuwa amwamini Yesu, nikamwambia hivi
Alikuwa anakataa kuokoka.
Chanzo mwenyewe.
Nikamwambia hivi.
Sawa kabisa.
Siku moja alikuwa anaumwa tumbo sana. Tukaenda government tukalazwa siku 3. Tukarudi nyumbani. Usiku tena akaanza kuumwa. Akasema naumwa, twende hospitali. Nikamwambia mimi siendi hospitali. Cha kukusaidia nikupe namba za mtu wa Mungu hizi hapa. Ongea naye. Nikampa. Baada ya hapo akamwandikia message mtu wa Mungu. Baada ya hapo mtu wa Mungu akarudisha message akasema pole, umepona. Na alipona siku ile mpaka amejifungua salama. Mtu wa Mungu nashukuru.
Amina. Haya. Wewe mama unampenda Yesu tena au ndio umepata mtoto narudi nyumbani? Nampenda. Haya, mambo ya waganga muache. Karibu. Pita. Hapo sawa. Yaani usingebeba mtoto ningekutoa bado.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Christina Godfrey, natokea Kaugo. Napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee. Nilikuwa na jirani yangu, mdogo wangu alikuwa ni mjamzito. Sasa alikuwa amepitiliza umri wa kujifungua, akawa mwenyewe ameshakata tamaa, ana mawazo. Nikaanza kumhubiri, twende kanisani kwetu, Mungu anatenda. Basi akatii. Nikaja naye hapa Jumapili, akaokoka, akaombewa. Na Jumatano akaja kasali zoni, na Alhamisi akaja tukasali naye semina ya maombezi. Basi Alhamisi hiyo hiyo usiku akaanza kuumwa uchungu, nikampeleka hospitali, basi akawa amejifungua mtoto wa kiume. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kuwa ametenda kwa mdogo wangu.
Mtoto mwenyewe yuko wapi?
Yuko nyumbani, maana amejifungua juzi.
Amejifungua. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haya, fuata mama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mtu ambaye alinielekeza kuja kuokoka huku.
Lini?
Niliokoka mwezi wa kwanza tarehe 30. Nikakutana na mahubiri kwamba kama kuna adui yako leo utaenda kumjua. Kama kuna adui anachukua mume wako, anachukua mke wako, utaenda kumjua.
Yaani wewe kazi yako kuogopa tu kuibiwa.
Sasa nikakaa siku 3. Siku ya 4 mume wangu akapotea. Sasa ikafika Jumapili, nikasema bibi, ngoja niende kanisani nikaombe mume wangu arudi.
Ili usiibiwe tena.
Nikaombe mume wangu arudi hapa nyumbani kwa sababu ametoka bila kuniaga, wala sijui yuko wapi. Nikaombe arudi aje anielekeze tatizo ambalo limemtoa. Nikaja kanisani hapa nikaomba. Yule ambaye alinileta huku kanisani kuja kuokoka akaniambia, wewe kwa kuwa umetamka neno hilo, mume wako na imani atarudi na atakwambia maneno yote.
Amina.
Basi akarudi usiku wa Jumapili huo huo mwezi wa pili. Akarudi, nikamuuliza, wewe hapa kilichokutoa nyumbani ni nini? Akasema, mke wangu unisamehe, ila nakueleza maneno yote. Akasema, mimi hapa nimegombana na hawala yangu,
Si wewe ulikuwa unasema kwamba sio mtu wako? Kwanza nilikuuliza hapo mwanzo, niliona namba ngeni huku kwenye simu, nikakuuliza hii namba ni ya nani? Ukaniambia ni ya jirani wa pale. Nikakuuliza sasa wewe hiyo namba tena, mwanamke huyo hana mume, ni mtu msichana. Wewe mtu msichana una mahusiano gani naye? Akasema ni mteja wangu. Nikamwambia mimi ni mtu wa kutabiri, huyo mtu kuna siku moja Mungu atakuja akufumbue. Akasema we hamna watu, kama wamekwambia watu wanakudanganya. Mimi nikamwambia mimi waka siambii,
Kwa hiyo ukatabiri.
nikatabiri mimi
Wewe
akasema kuna mtu amekwambia labda, nikakataa, hamna, mimi sijaambiwa na mtu yoyote. Zimepita siku ndo akaja akanieleza maneno haya. Nikamwambia si nilikuuliza ukakataa, leo tena unaniambia maneno gani haya? Akasema mke wangu kwa kweli nisamehe. Mimi nikamwambia mimi nimeshakusamehe, ila kwa kuwa umekataa kwenda kanisani, unasema eti unatoka na unakoenda hutaki kuniambia. Wewe nenda, tembea salama na sisi tutabaki salama. Akatoka tena, akuniaga siku anatoka. Usiku wake akaja rafiki yake. Nikamuuliza rafiki yako amefanyeje? Mbona akai huku anatapatapa pa kukaa? Akasema shemeji, ngoja nikae nikueleze. Akanieleza mambo yote kama alivyonieleza yeye. Nikamwambia sasa mimi hapa ametoka akaniambia eti niende nyumbani kwetu nikakae. Na mimi nikamuuliza sasa niende nyumbani kwetu nikakae, niende na waambiaje?
Basi mama, sasa tayari huko tumeshamaliza. Sasa Bwana amefanya ni mume karudi hajarudi?
Hajarudi.
Hajarudi. Kwa hiyo umekuja kushtaki.
Mimi sitaki arudi, akae huko huko.
Tena? Mama sasa wewe. Sasa usingeomba arudi tu mama.
Hamna.
Hii hapo hujasamehe. Unataka umsamehe arudi.
Hamna, yeye akae huko huko.
Alafu sasa watoto utawatunzaje?
Mimi namlea tu mtoto kwa sababu hata kipindi yatoke hajawahi hata kutuma mia ya mtoto.
Basi mama, usiwe na hasira. Haya, utapata mwanaume mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mariamu Erasto, natokea Majengo. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili nilijifungua mtoto wa kiume.
Alijifungua mtoto wa kiume. Anaitwa nani?
Anaitwa Kevi.
Kevi.
Ndio.
Ungeliuliza nikwambie jina hilo, jina la Kevi ni shida. Mama, jamani. Haya.
Nimemleta mjukuu wako baba.
Amina. Na mimi na Kevi nyumbani ni shida. Sasa na wewe endelea na Kevi. Basi Mungu atamponya, hilo jina tutalibadilisha.
Amina.
Tamuita Kentoni.
Haya, asante baba.
Haya. Haya.
Haya.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom kanisa. Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Sasa hivi ni mama mchungaji Seni.
Ninawapenda.
Amina.
Kwa jina naitwa Rebecca Paul Seni, natokea Kagongo.
Mji uliokombolewa au Divine Church?
Mji uliokombolewa, Divine Church.
Kagongo, Divine Church.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Ninamshukuru Mungu kwa sababu namuona katika maisha yangu kwa jinsi ya ajabu. Kwanza nipende kwanza kumshukuru Baba kwa somo aliyofundisha miaka kadhaa iliyopita kwenye Pata Ufahamu kuhusu kuitamkia ardhi. Mimi ni mkulima. Kweli nilikuwa nalima, lakini sikujua kama ardhi huwa inatamkiwa. Siku hiyo nimesikiliza lile somo nikajifunza, ninamshukuru Mungu nikalitendea kazi. Maana nilishakutana na madhara huko nyuma, nafikiri nishashuhudia, unalima eka 2.5 unatoka na gunia moja. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu anaonekana katika kazi yangu ya ukulima, ninamuona kwa jinsi ya ajabu. Mwaka jana.
Cheka sana. Na wakamwambia mume wangu, mke wako ana chakula cha mchezo, anachezea, anakimwaga, angekupa sisi tukakoboa sukari na wala hatapata chochote. Ni kwa sababu wanajiamini sana kwa uchawi hicho kijiji, lakini mimi sikujali. Nilitisha kwa jinsi ya ajabu. Mpunga wangu ulipendeza na wakasema tumejifunza kwa mwaka jana hiyo. Mwaka huu nilichelewa kupata fedha, nikachelewa kulima, wakaanza kucheka. Wanasema amechelewa kulima, sijui hana hela. Wakiniuliza nilikuwa siwafichi, naambia sijapata pesa ya kulima. Wanasema hivi wewe unatumia nini? Lakini nikasema yupo Mungu. Maana kuna mwingine anasema je, hujawahi kutengeneza? Nikasema siwezi nikatengeneza kwa sababu yupo Mungu anayeweza, na hakuna uchawi katika nyumba ya Israeli, na mchawi hana thamani kwangu na wala hapaswi kuishi. Maana Biblia inasema usimwache mchawi aishi. Nikamshukuru Mungu kwa sababu ananipigania, ananitetea, na alinitetea kwa jinsi ya ajabu. Kuna kipindi nikawa nimeshtua hela, wale wafanyakazi wakaniambia wewe ni mteja wetu, haujawahi kutudhulumu wala kutuzungusha, kama hauna hela sisi tutafanya kazi, baadaye ukipata hela utatulipa. Nikamwambia haya, ingieni shambani fanyeni kazi. Ili imebakia siku moja wamalize, nikawa nimepata hela, hawakuwahi kunidai wala kuwacheleweshea. Yaani nilimwona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Nimwambia Mungu, zao langu la kwanza nitakalovuna kabla sijatumia nitapeleka nyumbani kwa Bwana. Nimevuna mara moja tu. Nikasema kabla sijala, yani kabla sijatumia, ninaleta kwa ajili ya kumtanguliza Mungu. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa malimbuko na kwa mazao, ndipo ghala yako itajaa, naye atamkemea alaye, wala mazao yako hayatakukwisha.
Amina.
Na hapo nimeanza, na nikija kuvuna tena nitaleta tena.
Unaendelea. Amina.
Mungu awabariki.
Mungu akubariki.
Mimi kwa jina naitwa Lea Joseph, natokea Isaka. Nimemleta mtoto wangu hapa kuombewa. Ana muda mrefu sana ameugua, lakini nimemleta hapa kwa maombi, naona hali yake inaendelea vizuri. Namshukuru Mungu.
Amen.
Yaani leo nina wiki 2 hapa. Namshukuru Baba hapa, mwanangu amemwombea, anakazakaza kidogo. Mungu sina cha kumlipa, ila anatoa shukurani sana sana. Mimi mkaaji wa Isaka, kwa jina naitwa Lea Joseph.
Alikuwa anaumwa nini mwanao?
Mwanangu nikienda hospitali nimezunguka huku na huku, nikaambiwa ana kisukari, tiba hamna, akitibiwa atibiki. Kwa mwisho nikapata mtumishi wa Mungu akanipigia simu huko Isaka, nina mtoto hapa Kahama, akampa namba zangu, akaniambia mama, njoo huku Kahama, mwanao aombewe apate kupata maombi hapa kanisani. Lakini namshukuru Mungu sana, asante sana.
Baba yake yuko wapi?
Baba yake amefariki,
Kwa hiyo wewe umebaki unamlea mtoto.
niko peke yangu namlea mimi mwenyewe, najihangaikia.
Na toka ameanza kuugua na miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Na miaka hiyo mitatu alikuwa hali. Ameanza kula sasa hivi. Miaka kako wapi? Kanaitwa kani?
Anaitwa Charles.
Charles, hata akisimama hapo nafikiri wataona. Haya. Njoo Charles. Tembea. Pole pole. Wa. Bwana anafufua. Bwana anafanyaje? Siku ya kwanza aliletwa amebebwa, hawezi kutembea, akaanza kutembea siku hiyo hiyo. Na alikuwa hali. Sasa hivi ameanza kupewa chakula, nafikiri mwili utarudi muda mchache ujao.
Huyu mwanangu ndio Charles, Charles Musa.
Alikuwa hajaoa.
Ana mke.
Ana mke.
Ana mke, yuko kule, mke wake
Mke wake yuko wapi jamani?
kule.
Wewe mke wake na Charles.
Wewe mke wake na Charles.
Angalia vibaya. Unafurahi kuona mume wako anapona?
Nafurahi kuona mume wangu amepona.
Mna watoto wangapi?
Wawili.
Kwa hiyo miaka 3 yote hamna kitu. Ya jamani. Haya mama, asante. Haya.
Kwa jina naitwa Maria Thomas. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mkulima mzuri ambaye nilianza kulima nikiwa bado nina malezi ya wazazi. Lakini pamoja na hayo nilikuwa nalima, lakini sikujua chakula kilikuwa kinaenda wapi. Nilikuwa nalima napata hata gunia 30 50, lakini kinaisha bila kujua au kufanya kitu chochote. 2017 nikawa nimetoka kijijini, nikawa nimehamia mjini. 2017 kuna jirani yangu mmoja akasema kuna kanisa, mimi nilikuwa Mkristo. Kuna kanisa moja
Alikuwa Mkristo, umesikia? Alikuwa Mkristo.
nilibatizwa nikiwa nasoma la 4 kabisa. Basi huyo jirani akaniambia kuna
Umetuchanganya. Alikuwa Mkristo akabatizwa darasa la 4. Mkristo wa aina gani? Mkristo au Mkristo?
Mkristo
Wapi?
Tabora,
Tabora. Kanisa gani?
Roma.
Ndio maana Mkristo. Ukisikia Kristo. Kwa hiyo sasa umeokoka lini?
Niliokoka 2017
Wapi?
tukiwa bado tunasali kanisa.
Kule. Sijakuona siku nyingi hapa.
Na nakuja.
Nakujaga. Hicho ulicholima kiko wapi sasa?
Nilima mwaka jana, nilima nikapata gunia 58.
Gunia 58. Na ulitoa gunia ngapi?
Nilima lakini mazao niliyaweka soko, badala ya bei kuwa mbaya nilibadilisha nikaweka mfuko.
Ulitoa hata nani huko au?
Na ahidi sasa hivi
Mambo ya kweli hii ya mwaka jana uliopata 58 hujamletea Mungu. Sasa umejishtaki.
nipo nimewekeza akiba yangu ng'ombe, nishaziuza maana nilibadilisha.
Umeuza?
Bado nimeziweka tu zile pumba, zikishanenepa niuze, nitaleta baba, maana hata sasa hivi mpunga wangu nilima eka 7 ambazo zinastawi vizuri, na nimeahidi kwamba mwezi wa 6 nitaanza kuvuna, nitaleta.
Hujauza. Hayo utaleta, usije ukalia. Leta na mic usije ukalia bure.
Asifiwe wana wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kulibariki jina la Yesu kwa sababu lina nguvu, lina uwezo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Maombi ya Ijumaa kufuta mbinu za adui zinazosababisha kuharibu vitu vyetu kwenye maisha na vifungo vya maagano. Nasema vifungo vya maagano kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa, alikuwa ameenda kwa mjomba wangu akala kondoo waliyemtambikia, akawa ameingia kwenye maagano yasiyomuhusu. Kuanzia ameingia kwenye hayo maagano yasiyomuhusu, alianza kuugua. Akaanza kuugua. Alhamisi nikaja kwenye maombi, ilikuwa ni kuishi kwa imani katika Mungu. Nikamwambia mama kwamba jipe imani kuwa Mungu anaweza na sifa na utukufu ni kwa Mungu. Nikamwambia maana yeye anaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mama akasema amina, napokea na nitaishi kwa imani nikiamini kuwa nitapona. Nikaja Ijumaa nikakuta hayo maombi ya kufuta mbinu za adui zinazosababisha kuangamiza juu ya maisha yetu. Kwenye hicho kifungo cha chakula alichofungamanisha nacho, nikawa nimeomba hapa, nikampigia mama simu nikamuuliza leo kulikuwa na maombi ya kufuta mbinu za adui ambazo zinasababisha kufungamanisha nacho, na umefunganishwa katika chakula, maana ulikuwa umeshakula ndio ukaambiwa sasa kutapika huwezi. Akasema nimepokea kwa sababu umeniombea. Nikasema amina, ninaamini umepokea. Napenda kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa kadiri ya uwezo anaotenda. Napenda kumtukuza Mungu kwa sababu yeye anafanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyatendayo hata tuyawazayo wala yale tuyaombayo. Napenda kumtukuza Mungu kupitia ibada ya Ijumaa kwa sababu ameonekana juu ya mama yangu, amepokea uzima na mpaka sasa ni mzima wa afya.
Amina.
Napenda tena kumshukuru Mungu kwa sababu katika ile ibada ya Ijumaa kulikuwa na hivyo vifungo vya Naitwa Naomi James. Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa sijui kusoma Biblia, lakini Biblia nilikuwa naipenda sana. Nikienda kanisani naibeba, lakini wakisema fungua sijui nani nani, lakini mimi sifungui.
Ilikuwa kagali tu. Watu wanaona umebeba Biblia lakini hujui kilichomo mle ndani.
Ila sasa hivi namshukuru Mungu.
Anajua kusoma
Biblia najua kuisoma vizuri.
na kuandika. Je?
Kuandika bado sijui.
Utajua.
Kwenye simu najua kuandika, lakini kwenye daftari nashindwa.
Utaandika tu.
Amina.
Kuanzia Jumapili ijayo njoo na daftari na kalamu.
Amina.
Amina. Utaanza kuandika kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yusufu Seperatus, ni mwanafunzi wa mahali hapa. Nashukuru sana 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 Mungu wa mahali hapa. Napenda sana uwepo wenu kwa sababu Mungu amewatumia nyinyi kwa maombi ya hapa. Msijidharau ulipo na kiti hicho ulichokikalia kina muujiza mkubwa. Kwa maombi unayoyaomba, sauti ilipazwa na Bwana akaiwakilisha, nikaisikia kule nilikokuwa, ikaniingia kwa maombi yako wewe uliyekaa hapo na maombi ya Baba.
Amina.
Ninashukuru sana, ninajifariji na kumfariji Bwana kwamba nimelitambua kusudi lake, ndiyo maana kanitoa kule ili nije mahali hapa niseme Bwana kusudi lake Bwana hakuna wa kulizuia kamwe, lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetembea kadiri niseme miaka 6 nimeteseka sana nikitafuta amani ya moyo wangu na familia yangu na ndoa yangu. Nazungumza hivyo kwa sababu ya kusudi la Mungu, ndio maana nilihangaika. Lakini nimesikiliza wimbo leo, anasema Sayuni pale, niwapongeze sana kwa wimbo wenu. Safari ya wokovu unapitia changamoto nyingi nyingi sana, usijidharau wala usikate tamaa. Lipo kusudi ambalo Bwana amelikusudia litatimia. Ninamshukuru Mungu sana. Niongee kwa kifupi tu sababu ya muda. Baada ya kutembea kwenye vifungo ndani ya miaka 7 hiyo, mimi nilibahatika kuwa na mwanamke na ndoa, nikafunga kupitia zabau za Romani. Lakini nishukuru sana kusudi la Mungu bado aliniachi, linazidi kunitetea na kunivuta kwa maombi ya kanisa hili mpaka leo niko sehemu hii. Niseme asante.
Amina.
Lakini pia kwa mafundisho ya Bwana siwezi nikabagua fundisho moja baada ya lingine. Kila mimi nikija hapa fundisho linakuwa muujiza kwangu, nashangaa sana. Nilifika mwaka jana, mwaka wa kushangaza kweli, nashangaa, na huu mwaka wa kutiwa nguvu, Mungu anazidi kunitia nguvu. Niseme Bwana asante kwa kuwa mwaka wa kushangaza mimi nilikuwa ni mgonjwa ambaye alitembea ndani ya vifungo miaka 6 tuseme kuelekea 7. Hiyo ni miaka ambayo naitambua mimi, lakini nisijue huku nyuma kwa sababu mtoto anaujua Bwana. Kwa sababu vifungo, alifundisha vifungo vinaanzia kwenye koo au watu wa karibu au watu marafiki uliowaelezea wakaujua moyo wako ukoje, wanazuia kusudi, lakini kusudi halizuiliki. Niseme nimtukuze Mungu kwa kuwa alinifungua. Nilihangaika nikaenda kwa waganga, ninaitafuta amani iliyopotea mimi na mke wangu. Nilivyooa mimi, mke wangu hakubahatika sana kupendwa na mamangu mzazi. Huu ujumbe niulete kwako wewe mama uliye na watoto unategemea waoe au waolewe, hemu uchukue. Ninamshukuru Mungu, tume amani kwa sasa, ninaongea hii imepatikana.
Amina.
Lakini nilipokuwa kule, watu wa Mungu, amani adui anaweza kumtumia mtu wa karibu sana, lakini usimchukie, ni vifungo. Tuombe sana Kuliko watu walioko kule, kwa sababu nao sio wao, ni vifungo. Ndiyo maana mimi nilipoteza ufahamu, nikapoteza akili ili kusudi la Bwana lisitimie. Lakini kwa ombezi lenu Mungu aliwasikia, akanitupia kamba. Nilikuwa kwa mganga, mimi mwenyewe nimetoka kwa mganga nikiwa nakumbuka nilikuwa Kanegee, nimeenda kazini, kamba iliniloa, nilikuja bila kufahamu mahali hapa. Nilimwambia shemeji yangu yupo hapo, nikamwambia twende nyumbani, mimi nimezidiwa. Nilikuwa nimepigwa miguu, siwezi nikasimama, lakini hapo nimetoka kwa mganga, ananiambia utapona tu, amani yako itakuwepo, utapona sana. Nikaoga sana dawa, waganga ni waongo. Akaniimanisha, lakini niseme usiende kwa mganga, huu ni ujumbe mwingine, kwa sababu unapoenda kwa mganga anakuagiza leta kuku, anakwambia temea huu mdomo wa kuku, wewe unachomoa, unatemea, unanuia maneno unayoyajua. Anaenda kumchinja yule kuku, anamwaga damu kwa dhabahu zake, anapasua kuku huyo, anapata kuangalia kusudi lililowekwa na Mungu. Kwa kuwa wao ni giza, hawawezi wakatambua, wanatambua kupitia wewe kinywa chako kikitaja tu, kupitia huyo kuku anakutambua kusudi na kupandikiza mengine ili kusudi lisitimie, lakini kusudi halizuiliki. Watabaki kuwa giza, watabaki kuwa giza,